Karibuni tena, na leo ndio ile siku ya kile kipindi pendwa ulichokisubiria cha clip na faida ndani utajipatia. Karibu tuyajadili, tuyachambue pamoja, tupia komenti yako, ni mchanganuo wa hoja. Hiki ni kipindi chako, na kama nilivyokwisha sema ni clip na faida. Karibu tena na tena.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika kipindi chenu ambacho kinaitwa Klipu na Faida, leo tutakuwa tuna faida kubwa, faida adhimu kabisa. Na bila shaka Uislamu, ndugu zangu Waislamu, ni dini ya amani, upendo na usalama. Imekuja kwa makusudi yake dini hii ili kuhifadhi vitu vingi sana. Moja miongoni mwa vitu ambavyo imekuja kuhifadhi ni kuhifadhi nafsi ya binadamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msizitupe nafsi zenu kwa mikono yenu katika maangamizo. Na Mwenyezi Mungu vile vile akasema Subhanahu wa Ta'ala, waman yaqtul mu'mina muta'ammidan fajazauhu jahannamu ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima, na atakayeua nafsi ya muumini pasina kuwa na haki au kwa maksudi, basi jaza yake, thawabu yake ni kwenda motoni Jahannam, akae huko milele, na Mwenyezi Mungu atamghadhabia na atamlani, atamfukuza katika rehema zake na atapata adhabu iliyokuwa kubwa. Yote haya ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ya kuhifadhi nafsi ya binadamu. Bal Uislamu unatufundisha ya kwamba ni bora Al-Kaaba al-Musharrafa ibomolewe, ipukutwe, ipukutike kabisa, lakini isiuawe nafsi moja ya muumini. Huu ndio Uislamu, na vipi unahifadhi roho ya binadamu, vile vile unahifadhi mwili wa binadamu na afya yake, na ikakataza kula kila ambacho kina udhuru huu mwili. Lakini pia bila kupoteza wakati na wasaa, ndugu zangu Waislamu, twende moja kwa moja katika yale ambayo nimedhamiria kuyafikisha kwako leo, ambayo yatakuwa ni mafundisho adhimu kabisa, yatatujuza mengi sana ndugu zangu Waislamu, ambayo inahusiana namna gani leo watu au ulimwengu wa dunia kama ungefata dini ya Kiislamu, basi wangeweza kuokoa nafsi nyingi sana mbele ya vifo, mbele ya maradhi, mbele ya maafa, na mbele ya kila ambacho kinadhuru binadamu hapa duniani na kesho akhira. Nimeandalia leo ndugu zangu Waislamu kitu adhimu kabisa ambacho kitatupa mafundisho makubwa kabisa. Katika website moja ambayo inaitwa www.worldometers.info nimetoa takwimu ya baadhi ya vifo ambavyo vinatokea duniani. Na ukiingia katika website hii, wapendwa watazamaji, utakuta kwamba masaa 24 inaandika habari za wafu, idadi ya wafu ambao wamekufa katika wakati ule, watoto wapya ambao wamezaliwa, vitabu vipya ambavyo vimetungwa, yani statistic, takwimu za kila kitu ambacho kinajiri katika ulimwengu huu. Moja katika vitu ambavyo vilinivutia na vikanishtua sana ni takwimu ya vifo, wapendwa watazamaji. Kama unavyoona mbele ya macho yako ni baadhi ya takwimu ya vifo duniani. Na tujue tu kwamba vifo hivi ambavyo ninavitaja leo ni vifo ambavyo vilitokea katika mwaka 2020 kuanzia mwanzo wa mwaka Januari mpaka nusu ya mwezi wa sita. Ina maana miezi mitano na nusu, miezi mitano na nusu. Ya subhanallah, ndugu za Waislamu, utashtuka sana na utapata mazingatio makubwa na kwamba watu kama wangefuata Uislamu na wakauzingatia, basi tungeweza kuokoa nafsi nyingi mno, ndugu zangu wapenda watazamaji. Kumbuka mpendwa mtazamaji kwamba nimesema hapo awali ya kwamba vifo ambavyo utaviona katika clip yetu ya leo ni vifo ambavyo vimetokea kuanzia Januari mwezi wa kwanza mwanzoni katika mwaka 2020 hadi Juni mwezi wa sita tarehe 15, miezi mitano na nusu tu. Na unaweza kurudia vile vile mahesabu haya katika website hiyo ambayo unaiona mbele yako. Tuanze ndugu zangu Waislamu na kitu cha kwanza kabisa ambacho kinaongoza katika uuaji. Kumbuka katika ujahilia na ndugu zangu wapendwa watazamaji, ilikuwa mtu anaona haya, anaona aibu kupata mtoto wa kike. Kwa hivyo walikuwa wanakwenda wanachimbia mashimo na kuwazika wakiwa hai. Sijui walikuwa na roho gani, subhanallah taala. Hadi ukaja Uislamu ukazilainisha hizi nyoyo kutoka kuwa zinafukia watoto wadogo wakiwa hai hadi kusimama kiamu wakiwa wanamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namna gani Uislamu ulikuja kuacha ya ujahilia, kuacha ya ujinga na kuweka pahala pake yaliyokuwa mazuri yenye kupendeza, bal ikazilainisha hizi nyoyo zikawa zinatoka machozi kwa kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza kabisa, wapendwa watazamaji, ni kutoa mimba. Je, unategemea watoto au mimba inayoharibiwa? Hapa sikusudii kwamba mimba ambayo imeharibika kwa sababu ya maradhi au kwa sababu ya kitu fulani ambacho sio mikononi mwa mama aliyeibeba. Hapana, hapa nazungumzia mimba iliyotolewa kwa maksudi, kwa nia ya kutoa mimba na kuua kile kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo. Allah mtukufu, ndugu zangu Waislamu, asema katika Qur'ani, wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, na yule mtoto ambaye aliyefukiwa hai akasimamishwa siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu na kaulizwa, kwa dhambi gani uliuawa? He, huyu mzazi wako, huyu mama yako, kwa nini alikuwa? Mimi kama ni mimi, kama ni Allah, nimekuumba ili uwe hai, kwa nini alikuwa? Je, wewe mzazi ambaye umemuua mtoto wako, umeharibu mimba pasina kuwa na sababu maalumu inayekubalika kisheria, mara tu mbegu ya baba ikishaingia katika uzazi wa mama, basi huyo mtoto ana haki ya ubinadamu kikamilifu. Hii ndio kauli ambayo wamekubaliana maulama wote, ila kama itatokea dharura ya kiafya ambayo haikuepeki, hapo ndio utakubalika kisheria. Ama utoe mimba kwa sababu la sitaki watoto au sitaki mtoto au kwa sababu labda mimba ya haramu, umeshaingia katika dhambi la wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Sasa ni watu wangapi, wamama wangapi ndugu zangu Waislamu ambao wameua watoto wao katika miezi mitano na nusu mwaka 2020? Utashangaa na kwa nini inaongoza jambo hili, kwa sababu ya uchafu umeenea sasa katika dunia. Mwenyezi Mungu atuepushe. Watu au mimba milioni 19,355,450. La ilaha illa Allah. Yani kuna watoto waliokuwa ndani ya matumbo ya mama zao, watoto ambao wameuawa, nasema wameuawa, idadi yao milioni 19,355,450. Ndugu zangu Waislamu, siyo mchezo, siyo mchezo. Hawa wote watasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, yuhajunaka au mtoto kama huyu alitakiwa awe binadamu kama wewe, aishi kama wewe. Utamjibu nini Mwenyezi Mungu mtoto kama huyu ambaye ndiyo kwanza anayeanza maisha yake ndani ya tumbo lako, ukaenda kumharibu kamtupa? Wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, na yule ambaye uliyemuua kwa namna yote akasimama mbele ya Allah akaulizwa, uliuawa kwa nini? Uliuawa kwa nini? Uliuawa wale fulani. Kwa hivyo milioni 19,355,450 ya mimba imetolewa, imeharibiwa kwa makusudi ya kuuawa, na huenda waliokufa katika idadi hii ni baadhi ya kina mama ambao wanapoharibu mimba wanakwenda wao na mimba yao wanakufa. Kwa hiyo kuna idadi siyo ndogo, milioni 19 wameuawa, ndugu zangu Waislamu, na watasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuulizwa kwa nini mliuawa. Jambo la pili, saratani. Na mimi kama ni mwanamkemia, famasia au famasisti, nimefanya kazi muda mrefu sana katika field hii, katika uwanja huu, na ninajua idadi ya saratani mbalimbali ambazo zinazokuja katika hospitali zilikuwa saratani za uzazi, saratani za na wengine wanapata saratani za uzazi kwa sababu ya kutumia makemikali mabaya mabaya ya kuharibu mimba. Bali ndugu zangu Waislamu, kuna saratani zingine zinakuja pale, ni saratani za bongo, saratani za kifua, saratani za ngozi, saratani za aina mbalimbali za saratani. Lakini Saratani, ndugu zangu Waislamu, inakuja katika nafasi ya pili na inaua kwa mwaka watu 3,738,423. La ilaha illa Allah. Taban, saratani huenda ikawa labda mtu anaipata kupitia njia ambazo ni za maradhi za kawaida, lakini pia kuna sababu zake ambazo mtu anashiriki katika kuua nafsi yake. Kumbuka mwanzo kabisa amesema wala tulqu biaidikum ila tahluk, wala msitupe nafsi zenu kwa maangamizo kwa mikono yenu. Kwa hiyo kwanza saratani inaua kwa idadi hiyo. Ama tukija katika sehemu nyingine, wapendwa watazamaji, ni sigara. Sigara inaongoza vile vile katika sehemu ya tatu katika mauaji. Na sigara, ndugu zangu Waislamu, mtu unaponunua sigara hivi unasahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kinywa tahara cha Mtume wake sallallahu alayhi wasallam ametuambia la tazulu qadam ibn adam min ardi alhisab hatta yusal an arba, hautosimama hautotoka mguu wa mwanadamu katika ardhi ya hisabu mpaka aulizwe kuhusu manne. Katika hayo maswali ambayo atakayoulizwa, an umrihi, umri wake, an shababihi, ujana wake, an malihi, kuhusu mali zake. Sasa mali zako unanunua mapakti mawili matatu kila siku. Hivi sigara baada kuthibitisha kwamba inaua na inaleta saratani, jibu lako litakuwa ni lipi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sigara inaua watu wangapi, wapendwa watazamaji? An malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, mali yako utamjibu Mwenyezi Mungu, nilinunulia fegi, bangi, dawa za kulevya. Ili jibu litakuokoa siku ya Kiyama. Kwa hiyo sigara, tuone sigara inaua watu wangapi, ndugu zangu wapendwa watazamaji. Sigara peke yake, wapendwa watazamaji, inaua watu 2,275,268, roho milioni 2, watu milioni 2.5 takriban, ndugu zangu Waislamu, wanamalizwa, wanauawa na afa na janga baya bovu la sigara. Labda tutawaidhika ndugu zangu Waislamu kwa klipu ambazo nimekuandalieni katika kipindi chetu cha leo, ikawa ni waadhi na huenda tukaacha sigara kupitia haya ambayo tunaona. Hivi unajua pafu la mtu mzima na pafu la mtu ambaye anavuta sigara lipo namna gani? Tuone ndugu zangu Waislamu, hilo ni pafu ambalo ni zima, mnaliona rangi lake mashallah, launun wardi, launi ya maua ya mawardi, na vile vile rangi nzuri ya pinki au ya orange, lipo zima kabisa, halina walakin. Pafu la pili ambalo leusi ni pafu la mvutaji sigara. Huyu ni mvutaji sigara ambaye amevuta sigara kwa muda wa miaka 20. Hatusemi kama miaka 20, mwanzo kabisa uvutaji sigara inaanza kuharibika pafu lako. Tuone hii video wapendwa watazamaji, tuone vipi athari za sigara zinamuathiri mtu wake. Lile zima kabisa, mashallah, angalia hili hata limekuwa limezorota, limekuwa dhaifu, halishibishi mwili kwa oxygen, halishibishi mwili kwa oxygen. Angalia mpendwa mtazamaji, namna gani pafu linapokuwa limeathirika, namna gani linakuwa. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, hili ndio pafu la mtu ambaye ameathirika tayari na sigara. Angalia tofauti baina ya hili na lile. Je, upo tayari pafu lako? Kwa mimi kama ni mwanamkemia naona hata kuna athari za chanzo saratani, na nasema wengi sana wanaokuja hospitali waliokuwa wakija wakati mimi ninafanya kazi, ambao walikuwa wana saratani za kifua au saratani za mapafu, ni wachache mno ambao saratani zao au kansa zao siyo sababu yake sigara. Ina maana 90% mpaka 95% wanaokuja na saratani ya mapafu lazima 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 utamkuta ni mvutaji sigara au katika maisha yake aliwahi kuvuta sigara. Je, upo tayari kukabiliana, kukumbana, kupambana na saratani au na kansa ambayo mpaka leo haina dawa ila kama Allah tajalia mtu apone. Kwa hivyo umeona tofauti baina ya pafu la mtu ambaye ni mzima na pafu la mtu ambaye sio mzima. Na hapa klipu yetu ya pili tutaona namna gani athari za moja kwa moja ambazo wanazipata wenetu, watoto wetu, wake zetu, mama zetu ambao tunathubutu kuvuta sigara mbele yao. Isitoshe, unaua nafsi yako kama ni wewe, unaua wa karibu yako wale ambao wanaokuzunguka kama ni mke wako au watoto wako, unasema hao hawavuti sigara. Katika baadhi ya kauli za wanasayansi wanasema ya kwamba wale wanaokuzunguruka huenda wakawa wanavuta sigara kuliko unavyovuta wewe. Na dalili ni kwamba kuna idadi ya kutisha kabisa ya watoto ambao wanakufa kupitia sigara zako, kupitia masigara ambayo wanayavuta wavutaji. Tuone hii video clip yetu ya pili katika mada ya leo. Huyu ni mtoto ambaye kama tuseme kwa mfano huyu kama ni mtoto wako, je, upo tayari, yupo na afya nzima kabisa, umwache ni mvutaji sigara bila ya kujua? Havuti sigara, lakini kwa sababu yako wewe anakuwa anavuta sigara na huenda ukamuua akafa. Upo tayari mtoto wako muone mbele ya macho yako, muone mtoto wako, je, upo tayari kumuua naye unavuta sigara? Idadi za watoto ambao wanaokufa kupitia wavutaji sigara kwa mwaka zinatisha, ndugu zangu Waislamu. Upo katika gari yako, zingatia mwenyewe, nakupa idadi namba ya watoto ambao wanaokufa kwa mwaka mmoja kupitia sigara za wavutaji. Narudia tena, sizungumzii kwamba watoto ndio wanaovuta, wanavuta wengine lakini wanaua. Allah anasema hivi, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, wala msiue nafsi zenu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma juu yenu. Ikiwa Mwenyezi Mungu anakuhurumieni, na vile vile nyie jihurumieni, msijiue. Allah amekuumba kwa lengo, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ibada ndio kazi yako hapa duniani. Sasa pamoja na kuwa nafsi yako unaua wenzi wako. Sasa tuone idadi ya watoto ambao wanaokufa kupitia masigara ya wavutaji kwa mwaka mmoja. Wanakufa watoto 165,000. Watoto 165,000, na hii idadi ameileta ndugu yetu mpendwa Ahmed Ashigiri, mashuhuri katika media za Kiarabu mbalimbali. Tuone kwa wazi kabisa idadi ya wafu ya watoto 165,000 tiflun yamutu sanawiyan bisababi istinshaq dukhan at-tadkhin, kwa sababu ya kuvuta moshi ya wavutaji sigara. Je, mpo tayari? Pamoja na kuwa wa idhal mauudatu suilat, wale ambao wameuawa kuharibu mimba, kuna watoto wengine ambao hapa wanakufa. Je, wakisimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuulizwa mliuawa kwa sababu gani, na wakajibu baba alikuwa mvuta sigara, mama alikuwa mvuta sigara, au mjomba wangu, au pale tunapoishi walikuwa wanavuta sigara. Je, sio wauaji wa nafsi zenu na wauaji wa wenzi wenu? Wapendwa watazamaji, hii ni hatari kubwa mno, hatari kubwa mno. Hili pia lizingatiwe. Na unapovuta sigara, na hakuna tofauti baina ya shisha na sigara, wala usidanganywe. Hizo ni nyayo za sheitani, nyayo za sheitani. Asikwambie kwamba kuna unafuu fulani wa shisha au kidogo afadhali au nafuu shisha. Hakuna shisha wala sigara, vyote kama vile umemshika nyoka unamvuta hakadha. Huyu ni nyoka. Kama una sumu ya nyoka ambayo inakumaliza pole pole, kama ni sumu ya nyoka ambayo inakumaliza pole pole. Hili pia ndugu zangu wapendwa watazamaji lizingatie. Walifanya testi moja, hii testi kidogo nitaizungumza. Walileta pakti 30, wakaleta chombo, wakifanya kama chombo ni nini? Ni pafu la mwanadamu. Pakti 30 ambazo zina sigara 600. Tuone, na ukaweka ndani pamba kama utavyoona sasa hivi ndani ya chombo hicho ambacho tunasema ndio pafu letu katika testi yetu, wakalivutisha sigara 600. Tuone wenyewe ayana namna gani mambo yanaenda. Angalia hiyo sigara ameanza kuvutwa na chombo chetu hicho kufanya testi kupata kumzindua anayevuta sigara athari na dhambi gani anafanya katika nafsi yake.
Baada pakti moja, pakti mbili, pakti tano, pakti 10, pakti 15, baada ya pakti 20, pakti 25, pakti 30. Angalia masigara 600 hayapo. Kabla ilikuwa safi namna hii, alafu baada ya kuvuta sigara mishipa ilikuwa misafi namna ile, na baada ya hapo imekuwa ni michafu. Sasa tuone tukitoa zile pamba ambazo zipo ndani ya chombo chetu ambayo ni pafu la majaribio, namna gani lami wanasema wanaosema kwamba ni madawa ya kusafisha ardhi, na vile vile lami unayojua lami ipo ndani ya yote haya yanaingia katika mwili wako ewe mtazamaji, ndio maana wanapata saratani. Angalia mshipa, mshipa na koho, koromero kama tunavyosema, yote inakuwa yanaathirika namna hii, wapendwa watazamaji. Je, utathubutu kusema baada ya yote haya kwamba sigara sijui makruhu na sio haramu? Bila shaka mwenye akili timamu atasema kwamba kweli sigara ni haramu, wapendwa watazamaji. Tukienda vile vile katika maoni yetu sisi kama ni Qanat Istiqama, tuna maoni yetu na onyo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya faida yako mwenyewe mpendwa mtazamaji. Onyo letu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa faida yako na afya. Huenda mimi sikujui, lakini napenda uwe na afya iliyokuwa njema, kwa sababu nakupenda kwa ajili ya Allah. Nafikiri baada ya leo utaachana sigara inshallah. Kwa hivyo sisi kama ni maoni ya Al-Istiqama Swahili TV tunasema kama unavuta sigara acha, kama uliwahi kuvuta usirudie, na kama hujawahi usijaribu, kwa sababu ni maasi na ni uuaji wa nafsi yako na kuua wenzi wako. Tunza afya yako. Jambo la nne, ndugu zangu wapendwa watazamaji, linakuja katika nafasi ya uuaji wa mamilioni ya watu duniani ni ulevi, pombe, ulevi hasa wa pombe, pamoja na maulevi mengine ya madawa za kulevya na bangi na mengine, lakini hapa nazungumzia leo pombe. Pombe inaua watu wangapi ulimwenguni kila mwaka, wapendwa watazamaji? Pombe peke yake inaua watu 1,138,354. Ittaqul khamra fa innaha ummul khabaith, iogopeni sana pombe, kwani pombe ni mama wa machafu. Pombe ni mama wa machafu. Mtu mmoja katika enzi za Bani Israili, ndugu zangu Waislam, au katika visa ambavyo vinahadithiwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliambiwa ya fulan, alikuwa yeye mcha Mungu, anakwenda akienda akirudi. Aliingizwa katika nyumba moja ya mwanamke mchafu. Alipoingia mle, ndugu zangu Waislamu, yule mwanamke alikuwa kila siku anamuona yule mcha Mungu anaenda anarudi, akienda akasema kuna siku nitamnasa, tamdaka huyu mcha Mungu. Basi akamwona siku moja anakwenda zake msikitini, akapiga kelele, hey, tuna shida huku, kama vile kuna labda kuna afa, kuna moto umewaka ndani ya nyumba. Maskini kwa nia yake nzuri akaingia katika nyumba, kisha akashtukiza mlango umefungwa pap. Akaniambia, ya ima uzini nami. Mwanamke anamwambia mcha Mungu, ya ima uzini nami au una mambo matatu, ya ima uzini na mimi au unywe pombe au umuue huyu mtoto. Kulikuwa na mtoto mdogo pale ndani ya nyumba. Kuna matatu: uzini nami au umuue yule mtoto au unywe pombe. Akasema la, ni zina mwanamke mchafu, la la la, jambo kubwa sana, nimuue mtoto, la haula quwwata illa billah, bora kuna nafuu, kwa sababu alikuwa amemtisha, na usipofanya moja katika haya nitapiga kelele, sema mcha Mungu amekuja kuzina mimi. Yule ambaye mnamuona nyinyi ni mcha Mungu, shehe wenu yule ameingia amezina mimi, ameingia ndani ya nyumba, anataka ubaya, anataka kwa machafu. Sasa anaanza kujikhiarisha mwenyewe, ilikuwa kwa nafuu, kuwa siwezi kuzina huyu mchafu, siwezi, bora nafuu ninywe pombe. Alipokunywa pombe akaua na akazini. Ubaya wa pombe. Na lakini angalia watu 1,138,000 wanauawa kupitia pombe kila mwaka, ndugu zangu Waislamu. Kisa hicho nimesha kuhadisieni. Sasa tuone habari za walevi. Habari za walevi, angalia, yani pombe inamshusha mtu mpaka anakuwa duna alhayawaniya, anakuwa duni kuliko wanyama. Hivi unakubali wewe nafsi yako iwe hivi? La haula quwwata illa billah. Hata hujui, haujitambui.
Utakuta wanapigania fegi moja tu, hawajitambui, hawajielewi. Watu utakuta labda mmoja dokta, lakini akisha kunywa pombe na kuwa hana maana kabisa ulimwenguni. Angalia, na hawa ni wengi wanaokojoa vitandani, wake zao wanasafisha, na wengine kazi yao kutupwa na rafiki zao walevi wenzao. Angalia, mtu mzima na heshima zako, hauna heshima baada ya pombe kuliko mnyama. Hata akipita mnyama hapa atawacheka. Hizi ndio pombe, ndugu zangu Waislamu, inamshusha mtu kutoka wapi mpaka anakuwa afu asubuhi yupo utakuta hospitali anatibu watu, lakini angalia hali yake, ona yupo tayari kuwekwa kichwa chake chini kama mnyama. Lakini huyu pia kwa vichekesho, simu yake haiachi kuja huku, anamdhalilisha mwenzake huku anajibu simu na sigara. La hawla wala quwwata illa billah. Musara al-hurra. Tunacheka wallahi, kama mazuri. Mwenyezi Mungu atukinge na maafa haya rabbal alamin. Jambo lingine ambalo linakuja katika sehemu ya tano, wapendwa watazamaji, ili tusipoteze wakati wenu na wasaa, ili tupate faida, virusi vya ukimwi. Virusi vya ukimwi. Virusi vya ukimwi au AIDS, ndugu zangu Waislamu, vinaua kwa mwaka idadi ya, taban hapo awali ilikuwa inaua au AIDS, ukimwi ulikuwa unaua mamilioni ya watu, umepungua sasa hivi, lakini sio kana kwamba tunahalalisha au la. Wanakufa watu 765 au katika ile miezi sita, mitano na nusu, miezi mitano na nusu walikufa watu 765,120. 765,120. Huu ni ukimwi, tutaona mbele huko. Katika nchi yetu ya Omani, wapendwa watazamaji, tunayo kanuni ile. Upo barabarani ukamshawishi binti, kuna zile staili za vijana ya ima kumpigia mruzi au kufanya najua vijana vizuri, mnanifahamu vizuri sana zile harakati za kutaka kumshawishi au kwa lugha nyingine, samahanini, kumtongoza binti au mwanamke ambaye amepita barabarani. Hapa Omani tunalo neno Uarabuni, umwambie ya warda, ewe wardi, sobna, angalia upande wangu, nione mimi, nitazame, nizingatie, au kamwita kwa njia yoyote ile. Basi katika kanuni zetu hapa nchini Omani, gharama ya jambo hilo ni kufungwa mwaka mzima, na vile vile unatoa gharama ya riali 300 sawa na shilingi za Tanzania 1,710,000 shilingi 1,710,000. Hiyo ndio gharama ambayo ataitoa yule ambaye anamtongoza, anamshawishi binti, lakini pia anakuwa anaingia jela kwa muda wa mwaka mzima ikithibiti tuhuma juu yake. Inakuja baada hapo, ndugu zangu Waislamu, ajali za magari. Ajali za magari na sababu zake ni nyingi, ima ulevi au labda huenda ikawa ni na sababu nyingine, lakini tujue ajali kwa mwaka inaua watu wangapi? Ajali za gari zinaua watu 614,392 ajali za gari. Na ajali mara nyingi na kwa sababu zake, wapendwa watazamaji, ni ulevi ule ule. Na hizi ni baadhi ya klipu ambazo nimezitoa katika YouTube na zimeandikwa sababu kubwa. Angalia huyu binti, huyu mama, huyu maskini yupo barabarani kauawa na mlevi. Angalia amegongwa, amekwenda. Rudi kidogo nyuma ili mtazamaji apate kuiona video vizuri kwa mara ya pili. Huyu bibi maskini, bibi kizee, kapitiwa na gari, ameuawa. Na hizi video zote nimezitoa katika YouTube zinaonyesha kwamba waliokuwa wanaendesha magari haya ni walevi. Huyu mwingine katika pita barabara ya Panda, barabara Panda mnaita, mlevi pia huyu ambaye huenda kaua au kafa yeye mwenyewe. La dharar wala dhirar, hakuna kudhuru wala kudhuriana katika dini. Na huyu mwingine angalia anavyoendesha gari. Ulevi ni ulevi, angalia anavyoyumba barabarani, ataua na huenda akafa tu. Yote hizi ni zimethibiti kwamba ni za walevi. Utaendeshaje gari wewe na wewe umelewa? Angalia kwa mara ya pili na ya mwisho, angalia anavyoyumba. Haiwezekani ikusanyiki ulevi na akili, ulevi na uwerevu, havikusanyiki viwili hivi, ndugu zangu wapendwa watazamaji. Malaria ndugu zangu Waislamu vile vile yameua. Na taban usiache kuona kipindi chetu ambacho tumemzungumzia ndugu mbu.
Kipindi kilichopita tumezungumzia mbu na maajabu yake na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja mdudu mbu katika Qur'ani tukufu. Kwa hivyo malaria kwa ujumla yanaua watu 446,551. Virusi vya corona ndani ya miezi mitano na nusu wamekufa watu takriban 433,000, 433,973. Hiyo ni virusi vya corona ndani ya miezi mitano na nusu. Msimu wa mafua, kuna mafua kama wakati wa baridi kali, na kwa watu wengi sana wanakuwa na mafua makali, na mafua katika baadhi ya nchi ni maradhi ya kuua, ni maradhi ambayo yanaua. Huenda wakashangaa wengine wanasema mbona mafua ni mafua tu. Hapana, kuna baadhi ya nchi mafua ni makali mpaka yanaua watu. Kwa hiyo msimu wa mafua ndani ya miezi mitano na nusu wamekufa watu 221,759. Sasa wapendwa watazamaji, nipenda kunong'oneza kitu kimoja muhimu sana katika kipindi chetu cha leo. Kwanza kabisa, kutoa mimba tumesema ni takriban milioni 19. Sigara imeua watu milioni 2,275,000 takriban. Pombe au levi milioni 1,200,000 takriban. Ukimwi umeua 765,000 takriban ukimwi. Lakini sasa tukitaka kujua kwa nini nimetaka kulizungumzia hili jambo, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu naona mauaji haya mengi yanaweza kuokolewa kama watu watapata Uislamu. Pombe ni haramu katika Uislamu, kutoa mimba ni haramu katika Uislamu, sigara ni haramu katika Uislamu, ukimwi vile vile kama utakuwa unasababishwa na sababu za uzinzi, ushoga, drugs, sababu za zinaa, sababu za ukimwi, zote zimeharamishwa na Uislamu. Hii ina maana gani ndugu zangu Waislamu? Hii ina maana ya kwamba watu tukifata yaliyokuwa ya Kiislamu basi tungeweza kuokoa nafsi nyingi sana. Angalia, yameharamishwa na Uislamu. Ina maana Uislamu ndiyo suluhu au suluhisho la matatizo na mauaji na maafa na mavifo vingi sana katika dunia hii. Ya tuangalie watu wangefata Uislamu, wangeacha kutoa mimba, wataacha kuvuta sigara, wataacha kunywa pombe au ulevi, wataacha dawa za kulevya. Ukimwi hautopatikana kwa sababu sababu zake zimeharamishwa na Uislamu. Kwa mfano zinaa, ushoga, dawa za kulevya, yote haya yameharamishwa na Uislamu. Kwa hivyo tuone kwa idadi tuweze kuokoa nafsi ngapi ndugu zangu Waislamu. Jumla ya nafsi ambazo zingeokoka kama zingefuata amri za Uislamu, tungeweza kuokoa nafsi milioni 23,534,192. Idadi ya watu waliokufa ndani ya miezi mitano na nusu kuanzia Januari mpaka mwezi wa 6 tarehe 15 mwaka 2020. Tungeweza kuokoa kama tungepata Uislamu, na hata Waislamu wenyewe wangeufata Uislamu kikamilifu wasingekuwa ndani ya maidadi haya hata mmoja wao. Tungeweza kuokoa nafsi milioni au watu milioni 23.5 na laki tano, 23 milioni na laki tano wangeokoka, wasingekufa kama wangepata Uislamu. Lakini pia kwa mwaka tungeweza kuokoa watu wangapi? Kwa mwaka tungeokoa watu milioni 47 na 68,384. Yote haya wapendwa watazamaji, nimetaka tu kuwanong'oneza ya kwamba Uislamu ndiyo suluhisho la mambo mengi sana katika ulimwengu huu, na kama tungeufata Uislamu kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama nilivyosema pale awali, Uislamu umekuja kuilinda hii nafsi, ikakataza kuitupa katika maangamizo, ikakataza kuua nafsi, ikakataza kula vyakula ambavyo vitakuletea saratani, ikakataza kila kitu ambacho ni cha madhara katika maisha yako, ikakataza vile vile kutoa mimba, Imeharamisha kunywa pombe, imeharamisha dawa za kulevya, kwa sababu hata katika baadhi ya kesi za virusi vya ukimwi sababu yake ni drugs. Fulani kapata ukimwi, kautoa wapi? Kwa sababu alishirikiana masindano pamoja na wenzake ambao tayari wana ukimwi. Kwa hiyo maambukizi ametoa huko. Tuseme kwamba angefata Uislamu na hakuvuta bangi, hakunywa pombe, hakutumia masindano ya drugs, angesalimika na maafa yote haya. Kwa hivyo kwa ujumla, wapendwa watazamaji, tumeona mtiririko wa kipindi cha leo namna gani kwa idadi ambazo za hazina shaka ndani yake nimezitoa kama nilivyosema katika website ambayo inaitwa www.worldmatters.info. Nenda kule utapata statistic au takwimu za kila jambo ambalo linajiri katika ulimwengu huu. Ndugu zangu Waislamu, tuwaidhike, tuzinduke, tujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatakia kila lile ambalo ni la kheri katika maisha yetu. Ndugu zangu Waislamu, tumefika mwisho wa kipindi cha leo na tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Uislamu, dini yake ambayo anasema inna dina inda Allahi lislam, dini anayekubali muumba aliyeniumba mimi na wewe, itapokuwa dini yako ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu unakuita ili uje uokoke na maafa, usije siku ya kiyama ukasimama pahala pabaya, usije siku ya kiyama ukaulizwa kwa nini uliua, kwa nini ulikunywa pombe, kwa nini ulitumia drugs, kwa nini ulikunywa pombe ukaua na ukafa kupitia accident au ajali ya gari. Yote haya kama sisi Waislamu kwanza na wasio kuwa Waislamu wataufuata Uislamu, wallahi kheri, amani, upendo utaenea ulimwengu mzima. Tumejua yale ambayo yameharamishwa katika Uislamu yamekuwa sababu kubwa kabisa. Hata yale ambayo tumeyataja kwamba ni sio sababu za moja kwa moja, utakuta yana athari fulani ambazo zimeharamishwa na Uislamu, kama kansa. Umeharamishwa kuvuta sigara ambayo inaleta kansa. Kwa hivyo ili tusirefushe klipu yetu ndugu zangu Waislamu, au klipu kipindi cha leo, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe wenye kuwaidhika, wenye kuzinduka, wenye kujua yale ambayo yanajiri katika maisha haya na kuepusha jamii zetu na watu wetu na kila ambacho kina waathiri afya zao, wanaathiri miili, wanaathiri wenzi wao, kwa sababu wanaua nafsi zao, wanaua wenzi wao vile vile. Usije ukawa ni muuaji. Hadi tutapokutana katika kipindi kingine cha klipu na faida, na kuacheni katika amani za Mola na rehema zake na baraka zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Asanteni sana wapendwa watazamaji kwa kujumuika nasi. Insha Allah tukijaliwa tukutane tena kesho, Mungu akitupa nafasi. Muda wetu ule ule, hakikisha usipitwe na kile kipindi pendwa, njoo ufaidike. Tukutane hapa hapa, kawambie na wenzio. Huu ni muendelezo wa vipindi, sio ujio. Ni kipindi chako wewe, na kama nilivyokwisha sema ni clip na faida. Karibuni tena kesho, mkono kwa mkono hadi peponi.